Mimi nataka kukumbusha Wakenya, sisi ni watu wa amani. Mnakumbuka ile maandamano kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alikuwa Kamukunji. Mimi siku hiyo nilikuwa Kirinyaga. Ilikuwa Ijumaa ya wiki iliyopita. Wakati alimaliza mkutano Kamukunji, akaambia washirika waende town. Walienda bila kugusa duka ya mtu, walienda bila kukanyanga mali ya wenyewe. Hakuna fujo ilitokea. Fujo ilionekana wakifika Uhuru Park, wakati polisi walianza kuwatupia tear gas na kufyatua bunduki. Hiyo ni ishara hata umati ukiwa mwingi, maandamano yetu ni ya amani. Polisi ndio wanaleta fujo katika maandamano. Wakenya, msiogope maandamano. Kama sio maandamano, hatungepata katiba mpya. Hatungeng'oa serikali ilikuwa ya kimambavu ya KANU ya wakati huo. Tukiogopa Ruto atakuwa mbaya kushinda Id Amin. Tujikaze, wakati ni huu. Tukimwachilia, naona Id Amin in the making. Naona Butcher of Kenya in the making. We must resist. Na sasa tunaongea kwa ujuzi ya kwamba watu wamepigwa risasi kwa moyo, wamepigwa risasi kwa kichwa, wamepigwa risasi ovyo na polisi. Na tunauliza hii mambo yote ya kupamba vita kwa Wakenya ikome.